Hii nini na ina kazi gani?
Ehe, sawa. Asanteni wanafunzi kwa kuja kututembelea katika banda letu na kuamua kujifunza vitu tofauti ambavyo mamlaka kama mamlaka tunavifanya. Sasa hii inaitwa ni life jacket. Kwa jina la kitaalamu inaitwa life jacket. Kwa Kiswahili ni kifaa cha kujiokoa, kuokolea maisha. Sawa. Hiki ni kifaa kinachokusaidia wewe kuokoa maisha pindi inapotokezea dharura. Sawa. Kwa hiyo hii inaitwa life jacket. Sawa eh? Kwa hiyo hii life jacket kazi yake kubwa ni kukusaidia wewe kukuokoa maisha. Sawa. Kwa hiyo hii life jacket kama mnavyoiona hii ina vitu kwanza mnatakiwa mvielewe na kazi zake. Nyinyi mnaona tu kama kikoti eh? Sawa, lakini kuna baadhi ya vitu mnaviona humu. Kwa hiyo hivi vyote vina maana, sawa eh? Kwa hiyo nitawaelekeza baadhi ya maana hivi vitu alafu na namna jinsi inavyovaliwa, sawa. Haya, kwa hiyo mmeiona hii inaitwa ni reflector, sawa. Kwa hiyo life jacket siku zote inatakiwa, kuna baadhi ya vitu lazima viwemo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa viwemo katika life jacket ni hii reflector. Hii inaitwa reflector. Hii kazi yake nini? Hii ni kazi yake kutoa mwanga tayari eh? Hasa wakati wa usiku, ikiwa itamulikwa itapata mwangaza, basi mtu akiwa masafa ya mbali anaona huu mwangaza wake. Kwa hiyo kama wewe umepata ajali, imetokezea dharura, unaelea wakati wa usiku, ushaivaa unaelea. Kwa hiyo kitu ambacho kitamtambulisha mtu cha mwanzo inakuwa ni hii hapa, wakati akimulika pale ambapo umetokezea ulipo tayari. Alafu katika hii life jacket ipo hii filimbi. Filimbi kazi yake nini? Filimbi inatumika kwa ajili ya kuomba msaada ikiwa umetokezewa na dharura. Unajua baharini kuna kuwepo na mazingira tofauti eh? Na inapotokezea dharura, wakati mwingine unaishiwa na nguvu za kupiga zile kelele. Kwa hiyo hii sasa ikiwemo katika life jacket yako unaitumia kwa ajili ya kupiga, unapiga filimbi kwa ajili ya kuomba msaada. Sasa wakati unaomba msaada, ukipiga filimbi alafu na wewe sasa unaashiria kwamba chombo kije kama hivi, si ndio? Kwa hiyo unatoa na ile ishara. Ukisha kupiga filimbi huku unatoa ishara, sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitajika, lakini kwa aina hii ya life jacket ambayo tuko nayo, hivyo vitu vingine havimo, sawa. Kwa hiyo nimejaribu kuwaeleza hivi ambavyo vipo. Haya, sasa kwa aina hii ya life jacket, sawa eh? Hii ni rahisi sana kuivaa tofauti na hizo nyingine, na hizi life jacket zipo za aina tofauti, sawa eh? Mfano wa hii mnaiona ile pale nyingine ile. Kwa hiyo mnaona kama kuna aina tofauti eh? Kwa hiyo ile uvaaji wake na uvaaji wa hii ni tofauti, sawa. Uvaaji wa ile na hii ni tofauti. Tunamalizia sasa hivi, sawa. Kwa hiyo hii ni rahisi sana kuivaa, sawa, lakini ile kidogo ina ni ngumu kidogo mpaka uelekezwe. Kwa hiyo umeona hatua ya mwanzo, ushakuwepo katika chombo chako, unataka kuivaa, unaifungua hapa, sawa. Unafungua hapa zipu. Kwa hiyo hii ina zipu, unafungua hii zipu na kamba, kwa hiyo inakuwa wazi, umeiona, sawa. Kwa hiyo hii muundo wake ilivyotengenezwa kama vile unavaa tu shati, sawa. Haya, nani atavaa? Haya, huyo mdogo. Haya, njoo nikuvishe, sogea kwa hapa nikuvishe.
Umeona eh? Elekea huko, elekea huko. Kwa hiyo tia mkono wako hapa. Na hizi life jacket ziko kubwa na ndogo. Kubwa kwa ajili ya wakubwa, ndogo kwa ajili ya watoto wadogo. Sawa? Ziko za size tofauti. Kwa hiyo hii unafunga zipu hapa, alafu una sawa. Haya, kwa hiyo sasa na hii inatakiwa unafunga hapa, sawa eh? Kwa nini unafunga? Kwa sababu hii zipu inaweza ikaachia hapa, sawa, alafu ikakupotea. Ukimaliza hapo, na huku sasa kuna mikanda hii, geuka hivi, sawa eh? Kwa hiyo hii mikanda nakuja, kuna mkanda huu na huu. Kwa hiyo huu mkanda unaweka size yako, sawa, sababu hii life jacket unapovaa inatakiwa ikubane ili isiwe rahisi kukuvuka, sawa. Kwa hiyo hii kaza, alafu tunachukua mkanda mwingine, sawa. Kwa hiyo hiyo ndo life jacket inavyovaliwa, life jacket ya aina hii, sawa. Haya, umeona eh? Kwa hiyo sasa hii wakati ishatokezea dharura, sasa hii wewe ndo unashuka mle kwenye maji, hata ukianguka au ukiokolewa inakusaidia wewe, unakuwa hauwezi kuzama, sawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kupata msaada, sawa. Kwa hiyo hii huwezi kuzama hata siku moja. Kwa hiyo wewe utaendelea tu, utakuwa hivi mpaka msaada utakapokuja, unaingizwa katika chombo, sawa. Mmefahamu vizuri
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya baharini tu.
ha?
Hii ni kwa ajili ya baharini tu, yani vile ikitokea msaada.
Hii life jacket inatumika kwa ajili ya baharini tu na inatumika kwa dharura, lazima iwepo dharura. Ikitokezea dharura ndo unaweza kuvaa hii life jacket, sawa. Umeelewa vizuri? Haya, una swali jingine? Aha.
Kwa hiyo hizi ndo boti zenu mnazotumia?
Hizi ni mfano wa hizi boti ambazo zinatumika, sawa. Hili hapa mnavyoliona ni jahazi, sawa. Kwa hiyo hili jahazi linatumiwa kwa ajili ya kubebea mizigo, mbao, mkaa na kadhalika, sawa. Kwa hiyo humu ndani zinatakiwa zinawekwa hizi life jacket kwa mujibu wa idadi ya wale wafanyakazi. Kwa mfano kama wafanyakazi wapo 10, kwa hiyo na life jacket zinatakiwa ziwe 10, lakini napendekeza iwepo na ya ziada ya dharura, sawa eh? Kwa hiyo hizi zote, kila chombo kinatakiwa kiwe na life jacket, sawa.
Mzangu ana swali hapa.
Aha.
Hichi ni nini?
Haya, hiki ni miongoni mwa vifaa vya uokozi, sawa. Hii kitaalamu inaitwa life ring, sawa.
Nini?
Life ring inatumika vipi?
Life ring.
Mfano, upo kwenye chombo, kwa bahati mbaya umedondoka, sawa. Kwa hiyo unapodondoka, kitu cha mwanzo, ikiwa kuna mtu kakuona, anaangalia ile position ambayo umedondokea. Baada ya kuangalia ile position, kwa hatua ya mwanzo katika meli anatoa tangazo au anapiga kelele, anasema kuna mtu amedondoka baharini. Tayari kitaalam tunasema man overboard. Tayari, yani man overboard ina maana kwamba mtu kafanyaje? Kadondoka baharini. Sasa baada ya kuangalia ile sehemu ambayo alidondokea, tunageuza chombo kwa taratibu na sheria, alafu baadaye tunaenda kumfanyia uokozi yule mtu pale alipodondoka. Kwa hiyo baada ya kudondoka sasa, hii tunaitumia inakuwepo na kamba, Sasa hii inatakiwa iwe imefungwa na kamba refu, mfano kama ile pale, mmeiona ile pale chini kuna kamba ile, mmeiona ile kamba?
Ehe.
Mmeiona hiyo kamba eh? Kwa hiyo hiyo kamba na hiyo life ring tunaichukua hii life ring tunamrushia katika ile position ambayo amedondoka.
Alokuwepo.
Kwa hiyo sasa ukiwa mfano umedondoka una life jacket, hii life jacket inatakiwa iwe na kamba. Sasa ile kamba ndo unakuja unaifunga hapa, sawa eh? Kwa hiyo au wewe sasa, kuna mtu kwa mfano kama unajiweza sawa, hujiwezi, kuna mtu anakuja anakuwekea hiyo life ring. Kwa hiyo tunakufunga na ile kamba inatumika kwa ajili ya kuvuta. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinatumika pia kuokolea maisha mtu akiwa amedondoka baharini.
Baharini.
Umeelewa vizuri? Haya, kuna swali jingine?
Limeisha. Haya, asante.
Haya, mmemaliza eh?
Katika bahari kuu ya Zanzibar, usalama kwanza ndilo lengo letu daima. ZMA